Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy ameweza bwana kuwalipua pia Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Ameweza pia kuwalipua Manara pamoja na RUSHYNA. Rayvanny huyu huyu ameweza tena kuwalipua Harmonize pamoja na KAJALA Masanja. Inavyoonekana kwenye show yake bwana huko Moshi siku ya jana ilikuwa ni michambo tu. Alikuwa akirusha vichambo kwenda kwa wadau mbalimbali wasanii, mastaa mbalimbali ambao wanateswa na mapenzi. Na nimetoka kuletea story ambapo ameweza kumlipua Harmonize kwamba walijitangaza sana, wakaposti mapicha picha mbalimbali kwenye page za kwao za Instagram. Wakaonesha mapenzi jinsi ambavyo wamenoga. Wakaonesha kwamba bwana wao wanapendana kwa dhati na nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, wakaja wakapigana chini. Unaona bwana, watu wakaanza kusema kwamba Rayvanny ni mchokozi sana, anamchokoza Harmonize, lakini akishajibiwa anaanza kulialia mitandaoni. Haya, sasa hivi kaanza tena kuwavaa Diamond pamoja na ZUCHU wake, lakini vile vile Haji Manara pamoja na RUSHYNA, na akamvaa pia KAJALA Masanja pamoja na Harmonize. Rayvanny kwa mara nyingine tena ameweza kusema hivi,
Unajua mapenzi sio swala la masiara,
noma kweli.
ni rahisi kama kuwasha sigara,
Anasema mapenzi sio rahisi kama kuwasha sigara.
kama KAJALA
Haya bwana.
na mademu.
Do.
Unajua mapenzi sio swala la masiara, fikiri ni rahisi kama kuwasha sigara,
Noma kweli. Sifikiri ni rahisi kama kuwasha sigara.
mnaweza mkapendana mkaachana kama KAJALA.
So mara ya kwanza ameanza na KAJALA Masanja, atakuja tena mwingine. Noma kweli.
Washabui wenye rasta la vipara, walioregerege ama walio imara. Unajua mapenzi sio
Da, imejirudia.
tena, wanawake siwatishe kwa mikwara.
Noma kweli.
Kama unabisha kaulize kilichomkuta Manara,
So ndo hivyo, alikuwa anachamba huku anaimba, anachamba huku anaimba,
machoni pepese wa
anachamba huku anaimba, anachamba huku anaimba. So amemgusa KAJALA, amemgusa Manara, sasa hivi amekuja kwa Diamond na ZUCHU.
lewa harufu ya
Noma kweli yani.
ona mapenzi usialete uninja. Unaweza jidai mjanja mwisho kawa mjinga. Haijalishi unatoka Moshi au Mafinga, uliza kilichowakuta ZUCHU na Simba.
So hivyo ndivyo ambavyo siku ya jana alikuwa anatembeza vichambo kwa mastaa mbalimbali ambao wanateswa na mapenzi. KAJALA Masanja, Haji Manara, Diamond na ZUCHU. Hivyo yani, huyu akaja akasema fundi sana huyu dogo. Huyu akaja akasema huyu hajui kuimba live performance, huwa anaimba hivyo hivyo tu, yani hamna kitu. Mwingine akaja akasema kwamba linajuaga hili jamaa kwa sasa kwamba Mnyakyusa mmoja ni wa makonde 10. Mwingine pia akaja akasema huyu jamaa anajua sana, kwa sasa kwamba kana wachana mdogo mdogo haka kajamaa. Kwamba kana wachana mdogo mdogo haka kajamaa, kwa sasa kwamba muda huo kasahau kama kamtelekeza Faima. Anasema huyu dada Vanilla bwana karogwa, kwa sasa kwamba mbona anaongea badala ya kuimba. Yakaja akasema ongea na wewe kama unadhani ni rahisi. Kwa sababu kwamba anapenda sana kuchokoza wenzake, lakini yeye sasa hajioni. Kwa sababu kwamba huyo alosema kwa kweli usikute mke wa mtu. Kwa sababu kwamba huyu naye anaga hata mashairi. Yakaja akasema kaimbe na wewe kama ni rahisi. Mwingine akaja akasema chefu, mbona yeye kamwacha kaachwa na Paula. Kwa sababu kwamba hasira za mechi ya jana atazihamishia kwa Mbeya Boy. Kwa sababu kwamba kwa kweli yeye ameshamshinda, ya kwake ameshamshinda.
Yakaja akasema huyu kijana hana adabu kabisa kwa mama mkwe wake jamani. Yakaja akasema huyu anachokitaka atakipata soon. Yakaja akasema kwamba Mnyakyusa mshamba sana huyu. Kwa sababu kwamba mimi nampenda tu Vanny Boy hanaga shida. Yakaja akasema na sura lake zito amemuigia Harmonize, kwamba amemuingia Harmonize, subiri ya mke my boss mbwa huyu. Anasema jibu moja tu ataanza kupost Insta story 100. Alafu bosi anatulia zake kwa mjumba wake ule wa gorofa, anavuta kijiti kama Snoop Doggy Doggy. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema Vanny Boy ni kiboko, kwa sababu kwamba hapo sasa hivi hamna msanii anaimba kama anajifunza mziki. Mwingine pia akaja akasema yani nilikuwa namuona mwamba kumbe kwamba nilikuwa namuona mwamba kumbe hamna kila kitu. Anyway, fa mchezo na Konde nini? Kwa sababu kwamba ana freestyle za uongo huyu mbwa. Kwa sababu kwamba sema Vanny Boy hawezi kutrend bila kudisi Konde Boy. Mziki mgumu sana kwa huyu kijana. Kwa sababu kwamba kukaribishwa na mapikipiki kulibuma, kaamua kuzua mengine. Kwa sababu kwamba nimeipenda hiyo, japo mimi ni sio shabiki wa RAYVANNY, ila hapo kwenye mashairi nimekukubali. Anasema kwamba wanawake sio watu wazuri jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Vanny asianze kuwasema watu watapotea. Anasema kwamba hauna kiki, mziki haujui, tulia dogo. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema ushaanza tarabu zako bro. Mwingine akaja akasema pumbavu wewe mbwa kabisa unajua. Kwa sababu kwamba nimecheka hapo kwa Haji Manara. Anasema hiyo ni kweli kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.